That whoever says to this mountain,
Ya kwamba yeyote atakayewaambia mlima huu,
not whoever complains to this about this mountain.
Si yule ambaye atanung'unikia mlima huu.
You don't complain about the mountain.
Hautanung'unika juu ya mlima.
Why is this mountain here?
Hii mlima kwa nini iko hapa?
Why was it not there?
Ni kwa nini haiko pale?
Why is it right here?
Ni kwa nini iko hapa?
It is not about complaining.
Si kunung'unika, ni ya kuiambia, kuinenea, Kuinena kile ambayo unakihitaji.
It is about saying, talking, saying what you want. So whoever says to this mountain,
Yeyote atakayewaambia mlima huu,
be taken up and thrown into the sea,
ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, wala asione shaka moyoni mwake, Wala asione shaka.
and does not doubt in his heart, and does not doubt in his heart, and does not doubt. The enemy of faith is doubt.
Adui ya imani ni kuona shaka.
The enemy of faith is what? Doubt.
Adui ya imani ni kuona shaka.
Adui ya imani ni shaka. Praise the Lord.
Amen.
The enemy of faith is doubt.
Adui ya imani ni shaka.
The Bible says you ask, but don't doubt. Just believe.
Biblia inasema mkaulizie, lakini msikuwe na shaka, amini tu.
He has not said you will see it now. No, he has said believe.
Haijasema ya kwamba utaona hivi sasa, amesema amini tu.
So in your believing is when you produce it into the physical.
Hivyo kwa kuamini kwake ni mahali ambapo utaileta kwa maisha ya sasa,
Because faith will bring something from the supernatural realm into the natural realm.
Sababu imani inaleta mambo kutoka ulimwengu wa kiroho ikuje katika ulimwengu wa kiasili.
That whoever says to this mountain,
Ya kwamba yeyote atakayewaambia mlima huu,
not whoever complains to this about this mountain.
Si yule ambaye atanung'unikia mlima huu.
You don't complain about the mountain.
Hautanung'unika juu ya mlima.
Why is this mountain here?
Hii mlima kwa nini iko hapa?
Why was it not there?
Ni kwa nini haiko pale?
Why is it right here?
Ni kwa nini iko hapa?
It is not about complaining.
Si kunung'unika, ni ya kuiambia, kuinenea, Kuinena kile ambayo unakihitaji.
It is about saying, talking, saying what you want. So whoever says to this mountain,
Yeyote atakayewaambia mlima huu,
be taken up and thrown into the sea,
ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, wala asione shaka moyoni mwake, Wala asione shaka.
and does not doubt in his heart, and does not doubt in his heart, and does not doubt. The enemy of faith is doubt.
Adui ya imani ni kuona shaka.
The enemy of faith is what? Doubt.
Adui ya imani ni kuona shaka.
Adui ya imani ni shaka. Praise the Lord.
Amen.
The enemy of faith is doubt.
Adui ya imani ni shaka.
The Bible says you ask, but don't doubt. Just believe.
Biblia inasema mkaulizie, lakini msikuwe na shaka, amini tu.
He has not said you will see it now. No, he has said believe.
Haijasema ya kwamba utaona hivi sasa, amesema amini tu.
So in your believing is when you produce it into the physical.
Hivyo kwa kuamini kwake ni mahali ambapo utaileta kwa maisha ya sasa,
Because faith will bring something from the supernatural realm into the natural realm.
Sababu imani inaleta mambo kutoka ulimwengu wa kiroho ikuje katika ulimwengu wa kiasili.